Habari zenu, leo naenda zangu library kusoma kwa sababu kuna masomo nasoma saa hizi, kuna masomo nachukua ili kupata point fulani ili niweze kujiunga na kozi fulani ambayo imekuwa ni dream course kwangu ya miaka mingi. Kwa hiyo sasa niko kwenye hii program ya kujisomea ili niweze kufanya mtihani hivi karibuni. Kwa hiyo nimekuwepo nyumbani muda mrefu, nimejaribu kusomea nyumbani, lakini siwezi kusoma nyumbani kwa sababu muda mwingi naishia kuangalia YouTube videos na nakuwa na focus ndogo sana ya kusoma. Kwa hiyo leo samahani na hema kidogo kwa sababu nimetembea. Leo nimeamua kwenda library. Kuanzia leo nitakuwa naenda library. Snow huu mwezi wa tatu, lakini snow bado imejaa. Ngoja niwaonyeshe. You see? Hii ni playground ya watoto, mara nyingi wanacheza hapa. Lakini hali ndo kama hivyo. Ndo kwanza snow hata kuyeyuka, barafu. Samani kuna jua kali, kwa hiyo inakuwa kidogo ngumu kuna nini kutoa picha nzuri. Unaona hizi, hii ni sehemu watu wanatupa taka, wanatupa takataka na wamekuwekea hasa taka za aina gani, mifuko gani. Kwa hiyo kuna mifuko ya rangi hiyo zambarau, unatakiwa uweke maplastiki plastiki. Hii nyeusi takataka nyingine. Mfuko wa kijani ni mabaki ya chakula chakula. Kwa hiyo wako very sorted inapofika kwenye mambo ya kutupa takataka. Na hapa nataka nionyeshe kitu fulani hivi. Hapa panateleza hatari. We. Unaona hii? Hii watu ambao wana nguo mbalimbali ambao hawazitumii wanakuja kuziweka kwenye hili box. Bure kabisa, mifuko kwa mifuko. Nafikiri wanatumbukizia upande wa pili. Wanatumbukiza hapa kama unaona. Kwa hiyo wanaweka nguo hapa, watu wanakuja na mabegi kwa mabegi, nguo ambazo hazitumii. Hizi nguo zinatakiwa kwenda Afrika, Asia na sehemu nyingine ambako kuna watu wana shida ya nguo. Lakini cha ajabu, hizi nguo zikija Afrika zinaishia kuuzwa. Zinauzwa mitumba. Sasa huwa sielewi hapo katikati nani huwa anazipokea, kwa sababu huku huwa zinatoka kama nini? Zinatoka kama msaada. Ngoja, bado dakika 6 hapo. Bado dakika 6. Nimeingia dukani mara moja nijaribu kutafuta maji ya kunywa. Maji bei ndo kama hizo. Nataka ninunue. Actually nitachukua Pepsi. Bei yake hapo. Nachukua Pepsi. Na kitu cha kutafuna tafuna. Hapa kuna vitu vya kutafuna na dakika 6 natakiwa nifanye haraka. Nakuja kuweka hapa. Na ngoja mtu wa kuuza. Kama unavyoona saa hizi watu wengi wako kazini, wako mashuleni, wanafunzi. Kwa hiyo hakuna mtu kwenye treni. Unatuhesabia pale, unaona kuna mkaka mmoja, kuna wengine, kwa hiyo tuko wachache. Mida kama hii hakuna watu wengi. Lakini asubuhi kunakuwa na watu wengi hatari. Wengi, na wengine mpaka wanasimama kwa sababu watu wanaenda makazini.
Panda ngazi naenda zangu library. Shopping mall. Hapa ni shopping mall ya maeneo yetu haya. Hapa ukitaka kununua nguo, unaona kwa mfano kuna vituo vya afya. Kama unavyoona hapo barabarani magari mengi, vituo vya afya na vitu kama hivyo. Sasa tumefika sehemu ambako umeona center, kuna movie theaters hapa. Mwanangu anapenda sana kuja hapa, anapenda movie hatari. Yep. Naenda library. So Norshland. Na hii ndo library inayoenda, inaitwa Deichman. Okay. Deichman. Deichman Norsk. Hapa natakiwa nitembee kwa utulivu, nitembee kwa kutulia. Nikaangusha bonge la mweleka, nishaangukaga sana siku hizi nimejifunza. Hapa ndo library. Umeona wanakuambia muda wa Monday. Yes, inafungua saa 4 hadi saa 10. Weekend, Saturday saa 4 hadi saa 10. Sunday close. But ukiwa na kadi, wakikupa kadi, nataka nichukue kadi, you just come here. Una click kadi yako, unaweka code number, unafungua hata ikiwa weekend usiku. Kwa hiyo hapa ndo library. Hey. Yes, so hapa utaona kuna library, watu wanasoma, sitaki kuongea kwa nguvu. Najaribu kutafuta sehemu ya kukaa ambako kutakuwa na chaja ili niwe na chaja PC yangu, kwa sababu nataka kusoma na PC. See? Kuna upstairs na juu. Hapa kuna kiti lakini hakijakaa kama sehemu ya kusomea. Ngoja nijaribu kuangalia kama nitapata sehemu nyingine. Huko kuna kuwaga na wazee wanasoma vitabu. Kama unavyoona vitabu library. Naona kuna sofa hapa za kukaa. Nataka mbele. Kwa hiyo huku chini mara nyingi ni watoto wanakaa. Mtoto wangu anapendaga kuja kusoma huku chini vitabu na kuchora chora. Kwa hiyo kuna kelele huku, huwezi kukaa ukasoma uka concentrate. Kwa hiyo inabidi nirudi kule juu nikajibane sehemu yoyote mpaka watu watakapochoka kwenda. So finally nimepata sehemu ya kukaa. Mtu alikuwepo amekaa ameondoka. Naanza kupiga shule. Naona niko tayari kwa ajili ya kuanza shule. Kompyuta yangu tayari, kitabu, peni.